Karibuni ndugu watazamaji, niliopo mbele yenu hapa ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na tiba, tunaendelea na mambo yetu ya kuelimishana, ya kutibiana afya ya mwili, afya ya akili pamoja na afya ya roho. Siku ya leo ningependa tutoe elimu ndogo kuhusu kwetu sisi wanaume au wanaume tulio wengi. Nataka nikueleze kitu kimoja. Kwa nini wanaume tunaishi maisha mafupi? Wanaume tunaishi maisha mafupi si kwa bahati mbaya, na Mwenyezi Mungu alipotuumba duniani hakusema mwanamke aishi umri mrefu, mwanaume aishi umri mfupi. Hapana, ni changamoto za sisi wanaume tunazopitia katika ulimwengu huu. Kitu cha kwanza kibaya, watu wanasema labda maisha, kwa sababu wanaume tunakuwa tuna mambo mengi, tuna majukumu ya kifamilia, tuna stress nyingi, tunakwazana, wanatukwaza wanawake. La, inaweza ikawa ni mojawapo ya changamoto, lakini nataka niwaambie wanaume wenzangu, ebu wewe kama mwanaume jitahidi kuwa ni mtu mwenye staha. Yaani mwanaume unakuta wewe kwa siku unatembea na wanawake wawili watatu, kwa wiki unatembea na wanawake watano, kwa mwezi unatembea na wanawake 10. Kufanya mapenzi kwa mwanaume kila wakati, kila wakati sio tiba. Tunajikwamisha wenyewe kufanya tunajikwamisha wenyewe. Mwenyezi Mungu alipoumba aliumba mwili akatuwekea na roho. Sasa huu mwili ni kitu ambacho kina muda wake wa kuishi na kina muda wake wa kuwa na nguvu, na tunapokuwa kila wakati tunafanya lile tendo, tunaupunguzia huu mwili nguvu za ufanyaji yani nguvu za kuishi muda mrefu, kwa sababu mwili unachoka. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alituwekea rutuba zilizopo katika huu mwili, sawa na mti. Tuchukulie kwamba mti ule mti unapokuwa una au tuchukulie mwembe, mwembe unapokuwa unazaa maembe au unazaa matunda yale kila wakati, usitegemee ule mwembe ulivyoanza kuzaa matunda ulivyokuwa pale awali ukiwa mchanga, utaendelea mpaka unazeeka unazaa matunda vile vile, unaendelea kupungua ufanisi wake. Sasa ile nguvu ya kufanya lile tendo, ile nguvu ya kufanya kile kitendo kila wakati inaleta changamoto sana ya kupunguza nguvu ya mwili wako. Sasa nguvu ile ikipungua katika mwili, tegemea kwamba wewe roho na mwili vitaachana kwa muda mfupi, kwa sababu vitakuwa kile kishindo na ile uwezo wa kumudu ule mwili, kuweza roho kumudu ule mwili inakuwa unapungua, kwa sababu sasa mwili utajitenga na roho. Kwa hiyo jitahidini wanaume, msiwe ni watu wa kufanya mapenzi kila wakati na kila mara na kuwa na wapenzi wengi. Hiyo inakupunguza umri wa kuishi, inakupunguza umri nani nguvu za utendaji wa kazi hata kiakili. Kwa hiyo mwanaume yoyote anayewekeza kwenye kile kitendo, ndio maana unakuwa unakaribisha maradhi aina mbalimbali ya kuzoofisha ule mwili. Basi utakapouzofisha ule mwili, ujue kwamba wewe umri wako wa kuishi utakuwa mfupi katika hii dunia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niliwapo mbele yenu hapa ni Dr. Chikalamoto. Kwa hiyo endeleeni kunisikiliza na kunifuatilia, muendelee kupata elimu za aina mbalimbali. Kwa kuwasiliana na mimi, wasiliana na namba ya 0784994048. Utaendelea kupata elimu mbalimbali na kupata faida ili uweze ukafanikiwa kwenye mambo yako ya kimaisha.